Inaitwa CDC Globeleq.
CDC Global.
Wameipa hiyo kazi kuleta mtambo wa kuzalisha megawati 74 kwa gesi, na umeme huo ungewaka mwezi wa 4, sana sana mwezi wa 5. Na masharti yake ambayo baraza lilielezwa, moja ilikuwa tukodishe mtambo kwa miaka 5 kwa gharama ndogo za dola za Kimarekani senti 3.2 kwa kilowatt hour, na au tukodishe kwa miaka 3 kwa senti 5.3 kilowatt hour.
Ndogo. Kwa senti 5.
Kwa hiyo baraza likatoa maelekezo kwamba endeleeni na huo utaratibu, lakini moja, muda wa kukodisha hiyo mitambo uwe mfupi, kwa sababu hayo madudu ya kukodisha ni gharama sana, yanatumia mafuta, yanatumia gesi.
Ni gharama.
Moja. Lakini mbili, vile vile gharama zao washushe. Lakini mbili, vile vile gharama zao washushe. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 10 baraza likamaliza kikao chake. Lakini siku hiyo hiyo tarehe 10 katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini akawaandikia CDC Globeleq kwamba serikali haitaki tena kuendelea na huo mpango wa nyie kuzalisha umeme huo wa megawati 74 kama tulivyokubaliana awali, kwa sababu ambazo serikali inaona ni muhimu yenyewe inunue mitambo yake. Sasa sisi tulikuwa tunachunguza swala la Richmond. Tukaanza kugundua hapo kwamba kulikuwa pana mgongano. Baraza la mawaziri limetoa maagizo haya, endeleeni na huo mchakato, lakini hawa kwa masharti yafuatayo.
Nimesema
Lakini mara tu baada ya hapo serikali yenyewe inaandika barua kusitisha kabisa mwendelezo wa mchakato wa kupata umeme.
Mwendelezo.
Na baada ya pale wizara ikaiagiza TANESCO kwamba tangazeni tenda kwa ajili ya kununua mitambo mipya. Na TANESCO ilichokifanya ni kwanza kuomba ushauri wa PPRA, mamlaka ya manunuzi. Je, tuko sahihi? Wizara inatuambia tutangaze tenda. Tena hii inaitwa International Competitive Tender. Ni tenda ya kimataifa, zabuni ya kimataifa. Lakini wizara ilisema hiyo kwa siku 10 kwa sababu tuna uharaka.
Ni haraka.
Sasa ilibidi waombe mwongozo wa PPRA kwa sababu sheria inasema kwa International Competitive Tender lazima siku ziwe 45.
45.
PPRA ikasema hapana, hamwezi kufanya hivyo, ila fanyeni kitu kinaitwa international shopping. Sasa ubishi ukaanza hapo. Tarehe 23 mwezi Februari ndio siku ambayo PPRA wamewaandikia TANESCO kwamba hamwezi kufanya international competitive tender kwa siku 10, lazima ziwe 45. Ndio siku hiyo baraza la mawaziri limekaa tena kuulizia maendeleo ya mchakato.
Mchakato.
Wizara ikasema mambo ni mazuri, tunaendelea, lakini cabinet chini ya Rais Kikwete ikasisitiza kwa hatua zozote mnazochukua kumaliza hili tatizo, zingatieni sheria ya manunuzi ya mwaka 2004 na vile vile zingatieni kanuni zake za mwaka 2005. Kwa hiyo lakini nadhani cabinet haikujua kwamba kuna mvutano, maana ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kati ya 23 mpaka mwisho wa mwezi huo wa pili kukawa na mvutano kati ya PPRA na wizara. Wizara inasema hapana, sisi tutaendelea. Mwishowe PPRA ikawaachia, wakaendelea kufanya international competitive tender na ndani ya siku 10, ambayo ni kinyume cha taratibu. Kampuni 26 zikanunua nyaraka za zabuni, lakini wakati wa kurejesha ni kampuni 8 tu zilizoweza kurejesha zile nyaraka. Kwa kifupi, ikaundwa kamati ya tathmini kama kawaida ilivyo. Kamati ya tathmini ikajitengenezea vigezo 30 vya kumpima nani anaweza kupewa mradi huo mkubwa nchini. Bahati mbaya au nzuri, kamati ya tathmini ikatoa taarifa kwamba kwa vigezo vile 30 hakuna kampuni hata moja kati ya zile 8 ambayo ingeweza kupewa mradi huo, walikuwa wakidhi vigezo kabisa. Wakashinikizwa kwamba lakini kipindi hiki hatuna umeme, wakapunguza vigezo kutoka 30 kuja vigezo 9. Wakazipima tena zile kampuni 8, na katika kampuni 8 ilikuwa Richmond. Wakakuta vile vile hata kwa vigezo vile 9 kampuni zote hazikidhi vigezo.
Bado haziqualify.
Lakini ukiangalia ile taarifa tulivyoziangalia toka mwanzo, tathmini ya kwanza na ya pili, Richmond ndio ilikuwa inapata tuseme max ndogo kuliko kampuni zote, kwamba haina uzoefu kabisa katika huo mchakato.
Ya pili. Katika mchakato.
Wakaamua kufanya tathmini ya tatu kwa kupunguza vigezo mpaka 5.
Ya tatu.
Sasa walipofika hatua hiyo wakaamua kushortlist, kupunguza kampuni kuzipata 4 tu ambazo wazifanyie tathmini ya kina. Sasa kinachoshangaza wakati sisi tunachunguza hii kesi, na Richmond ikawa sehemu ya kampuni zile 4 za kufanyiwa tathmini ya kina.
Ya kina.
Lakini tathmini ya kina ilipotoka ilionyesha kwamba kampuni zozote 4 kwa kweli haziwezi kabisa kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo kamati ya tathmini ikapeleka taarifa yake kwa bodi ya zabuni ya TANESCO kuelezea kwamba waheshimiwa, pale hamna kitu, tutangaze upya.
Hamna.
Na sisi tunapendekeza, kamati ya tathmini inasema kwa kweli tutumie utaratibu unaitwa international shopping, sio international competitive tender.
Huwa international competitive tender.
International shopping faida yake kubwa ni kwamba unaruhusiwa kwenda moja kwa moja wazalishaji wa mitambo hiyo mikubwa ya umeme, hao ndio unaongea nao na unamchagua moja anakuletea mtambo. Ni njia fupi na ya uhakika, inaondoa watu wa katikati katikati hawa walanguzi.
Middleman.
Yeah. Na ndio ilikuwa inasema PPRA. Bodi ya zabuni ikapeleka pia maombi hayo kwa bodi ya TANESCO ya wakurugenzi kwamba jamani, tunaomba tuachane kabisa na hii, twende na international shopping, kwa sababu hapa hawa wote hawa 8 hakuna anayefaa kabisa.
International show.
Bodi ya TANESCO ikaitaarifu Wizara ya Nishati na Madini kwamba hapo hakuna kampuni kabisa.
Hakuna.
Wizara ikajibu baada ya siku 2 kwamba haina imani na bodi ya zabuni. Kwa hiyo bodi ya zabuni ibadilishwe, itafutwe nyingine. Na baada ya siku chache waziri mkuu akatoa agizo, na yote haya yako kwenye nyaraka tulizokuwa tumezitoa bungeni. Waziri mkuu akatoa agizo kwamba TANESCO isihusike tena na mchakato huo wa manunuzi, ila yeye anaunda kamati yake maalum ya watu watatu: katibu mkuu hazina, katibu mkuu nishati na madini, na mwanasheria mkuu wa serikali. Na chini yake ikaundwa kamati ya wataalamu, ndio ambayo ikawa inafanya kazi zote hizo. Kwa hiyo kamati ya wataalamu ikaita tena kampuni zote hizo 8 na kuanza kuzifanyia tathmini upya, lakini nje ya mfumo wa TANESCO ambao ni kukiuka kabisa sheria za nchi, sheria ya manunuzi ya nchi ya mwaka 2004 wakati huo.
Wa TANESCO.
Na hiyo kamati ya wataalamu ikawa na vigezo 5 tu. Ilikuwa rahisi sana, hata mimi mwenyewe ningeweza kuingia pale na mimi nikajaribu kwa 5. Nafikiri lengo lilikuwa kwamba lazima wampate mojawapo pale. Kwa hiyo kamati ya wataalamu ikasema ni Richmond. Waziri mkuu akaagiza wizara, hakikisheni sasa TANESCO ina saini wa mkataba na Richmond. Sasa hahitaji uwe profesa wa siasa, profesa wa sheria kujua kwamba hapa kuna mchezo wa kipuza na kuna mchezo.